Leo hapa Dodoma tumekuwa na tukisaini mkataba kati ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Norway kupitia taasisi ambazo zinasimamia sekta ya kilimo ambayo ni AGRA, ATO na pamoja na SAGCOT. Na malengo makubwa ya mkataba huu ni katika kuhimiza kilimo ambacho tunasema moja kinaheshimu hali ya mazingira ya sasa, kilimo ambacho tunasema kilimo cha kisasa, smart agriculture, ambayo imekusudia kukabiliana na changamoto za kimazingira. Lakini katika ule mkataba, moja ya malengo ambayo tulionayo ni kumwezesha mkulima mdogo kuweza kukabiliana na changamoto ambazo zimekuwa zikiwakabili kama vile kilimo cha kuongeza tija katika uzalishaji wa mazao, lakini vile vile kumtafutia masoko ya mazao yake na kilimo ambacho kitasaidia kuongeza uchumi wake na kupunguza umaskini wa mkulima mdogo wa pale chini. Na lakini la tatu katika mkataba umekusudia kuongeza, yani tunasema katika kilimo cha mkulima wa chini kabisa kufungua masoko na kuongeza uimara na market performances. Kwa hiyo sisi tunaipongeza serikali ya kifalme ya Norway kwa kukubali kutoa kiasi cha dola 1,348,000 za Kimarekani ambazo zitatumika kati ya kipindi cha mwaka 2025 na mwaka 2027. Kwa hayo tu ni sehemu ya malengo, na bahati nzuri wamekubali kwamba katika ule mkataba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Wizara ya Kilimo na idara zetu kama mkurugenzi wa mazao watakuwa sehemu ya watu ambao watapitia ule mradi hatua kwa hatua. Huu mradi umehusisha korido zote Tanzania, yani maeneo yote ya kilimo. Maana tunapozungumzia Northern Corridor tunazungumzia mikoa ya nyanda ya kaskazini. Tunapozungumzia Central Corridor tunazungumzia mikoa ya kanda ya kati. Tunapozungumzia Mtwara Corridor tunazungumzia ile mikoa ya kusini pamoja na ile SAGCOT Corridor ambayo ni kama nyanda za juu kusini pale katikati. Kwa hiyo ni kwamba mkataba umehusisha maeneo yote na wata identify mazao ya kimkakati kwenye kila corridor ambayo mkataba umehusisha. Kwa hiyo kama kanda ya kati unakuta labda zao kubwa ni alizeti, kwa wata involve mazao ya namna hiyo.
Jina langu naitwa Geoffrey Kirenga, ni mkurugenzi mtendaji wa taasisi inayojulikana kama Agricultural Growth Corridors of Tanzania. Zamani mlikuwa mnaijua almaarufu kama SAGCOT. Sasa hivi SAGCOT ilikuwa ni ule corridor ya kwanza ile. Sasa hivi tunapanuka kwenda kwenye corridor zingine, kwa maana ya Mtwara Corridor, Central Corridor ambayo inafika mpaka kwenye mikoa ya kanda ya Ziwa, lakini kuna Northern Corridor ambayo inahusisha mikoa ya Tanga, Arusha, Manyara na Kilimanjaro. Sisi tunafanya kazi kwenye eneo la kilimo na ni taasisi ya kuendeleza na kuleta mageuzi kwenye kilimo. Kwa kweli matarajio yetu ni kuanza kazi katika haya maeneo mapya, kwa sababu kwenye Wizara ya Kilimo kuna taasisi inaitwa Agricultural Transformation Office. Wengine mtaanza kuisikia kwa nguvu sana sasa hivi. Kuna taasisi ambazo ziko ndani ya wizara hususan ATO pamoja na COPRA. COPRA inahusika na masuala ya masoko, ATO inahusika na mnyororo ya thamani na maeneo ya uzalishaji ambayo tutakuwa tunashirikiana nao. Kwa kweli tutaenda katika hayo maeneo. Kwa hiyo wakulima na viongozi na sekta binafsi zilizoko katika hayo maeneo mapya, naomba mkae mkao wa kutupokea kusudi tuweze kufanya kazi kwa pamoja. Sasa hivi yani tuna ari kubwa sana ya kuleta mapinduzi hayo kusudi tupate faida ya kushirikiana na wenzetu, lakini tupate faida vile vile ya kumwezesha mkulima kulima kilimo cha kibiashara, kwa sababu kilimo kwa kweli kwa wale ambao wanafata masharti na wanazingatia ushauri sawa. Na sasa hivi sera nzuri zimewekwa, miundo mbinu imewekwa, umeme sasa hivi unafika karibu kila kijiji. Ni swala la kuangalia namna gani tutatumia hizo barabara, umeme, miundombinu ya maji inayojengwa kwenye kuleta kilimo ambacho kitaleta mapinduzi tunayotaka. Tujitosheleze kwa chakula, tuendelee kujitosheleza kwa chakula, lakini tupate ziada ya kuuza nje na tuweze kutengeneza ajira kwenu nyie vijana mliopo leo na vijana ambao watakuja kesho.